Mambo vipi, mambo vipi? Hongera sana kwa mapambano, hongera sana kwa kuendeleza mwaka kwa mikiki mikiki. Nikukaribishe sana rafiki yangu katika kipindi chetu cha siku ya leo. Nikukaribishe mno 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 mno. Leo na furaha kubwa sana kwa kuwa sehemu ya nimekumisi kusema la ukweli. Yaani unajua ukishakuwa na mtu kwa muda mrefu alafu ukapotea, una miss kweli kweli. Kuna saa natamani kama kila siku tuweze kuwa tunaongea, lakini sasa kuna wakati inabidi upate utulivu, kuna wakati inabidi upate kureflect kidogo. Tulikuwa kwenye kipindi ambacho kilikuwa cha mchaka mchaka kweli kweli, siku 20 sio mchezo, siku 10 kabla ya mwaka na siku 10 baada ya mwaka. Kwa hiyo itakiwa pate muda wa kutulia kidogo, kujua tunaelekea vipi. Bado nimetulia, lakini nikasema leo nije niwasalimie, au sio? Are you ready kwa salamu zangu? Nitafurahi kuona motomoto kama uko tayari kuzipokea salamu zangu. Kabla sijaendelea na somo ambalo nimetamani tuweze kushare, nachotaka nikwambie ni kitu kimoja tu kwamba mafanikio yanawezekana. Haijalishi umepita katika heka heka nyingi kiasi gani, mafanikio yanawezekana. Kitu kimoja ambacho nilikuja kujifunza ni kwamba kuna wakati itafika, eh? Yaani kuna wakati itafika mpaka wewe mwenyewe utakuwa unasema, hivi imekuwaje? Mimi nakumbuka, okay, sometime tukiwa tunashare mambo, kuna vitu fulani ambavyo mtu anaweza kuwa hajui kwa sababu labda amekuona kwa mara ya kwanza au story yako haijui na vitu kama hivyo. Lakini to be honest, maisha yangu yamebadilika kwa kiasi kikubwa sana. Nikiangalia miaka 10 iliyopita nimekuja Arusha kama houseboy, nisiye na hope. Unajua ukisikia houseboy sio anyway, kwa hiyo naweza kusema maisha yamebadilika. Yaani kutoka kuwa houseboy unailipwa nyanya na vitunguu. To be honest, boss wangu alikuwa ni mtu mzuri, lakini ni houseboy. Si kama unielewa. Yaani hakuna mtu mbaya katika maisha yangu, lakini mimi nilikuwa houseboy. Unalipwa nyanya na vitunguu, unaenda nyumbani unampelekea mke wako anapika. Lakini leo ni CEO wa kampuni inaitwa Profitable Farm Limited. CEO founder, sio CEO kupewa, kwa sababu kuna ma CEO aina mbili. Kuna CEO ambayo board of directors wanakaa wanasema huyu ndio awe CEO wetu. Mimi ni CEO founder wa Profitable Farm Limited. Yaani kwa nini nisikuambie unaweza? Sifahamu napitia issue gani sasa hivi, sawa? Lakini mimi namwamini Mungu katika safari nilionayo, kwa sababu kila kitu ambacho nakifanya ni Mungu ameniambia nifanye. Sifanyi kwa sababu nikijisikia tu nifanye, no. Ninamwamini Mungu aliyenipa ujumbe. Anakuambia sasa hivi kwamba haijalishi unapita katika hali gani. Mambo matatu inabidi uyajue. Jambo la kwanza, every good thing take time. Jambo la kwanza, kila kitu kizuri kinachukua muda. Huwezi ukalazimisha embe likaiva. Okay, sio mbaya. Unaweza ukalilazimisha likaiva, lakini huwezi ukalilazimisha likawa na ule utamu kama ambavyo lingekomaa kwanza halafu liive baadaye. Kwa sababu siku hizi kuna watu ambao wanachuma matunda hayajakomaa vizuri yakafika kwenye kuiva vizuri, wanayalazimisha yaonekane yameiva. Ladha yake, testi yake sio sawa na ile tunda lingeachwa likomae. Okay, mwisho wa siku iko hivi, Kupata matokeo ni rahisi. Kupata matokeo ni rahisi, isipokuwa issue inayokuja kutokea, unataka uyapataje? Kwa sababu unaweza ukapata matokeo kwa kulazimisha, na unaweza ukapata matokeo kwa hatua. Yote ni matokeo. Shida itakayotokea ni utamu wa yale matokeo. Utamu wa yale matokeo. Una pesa, una maisha, lakini ni machungu. Kama utasubiri ukue, ufikie kile kiwango ambacho ndio kinachotakiwa kwa muda mwafaka, my friend, you will enjoy. Yaani itafika wakati utakuwa unashangaa, unasema kwani jamani kuna nini? Kuna shida gani? Kwamba imekuwaje? Yaani kwako unaona ni kawaida. Yaani matokeo unayopata katika maisha kwako yanakuwa ya kawaida. Kwa nini? Every good thing take time. Kila kitu kizuri kinachukua muda. Kila kitu kizuri kinachukua muda. Hiyo ndio statement yangu niliyokuwa nimekumisi nayo. Natamani uweze kuipata. Okay, leo nimetamani tu share kitu kimoja ambacho kinaendana na huo ujumbe ambao nimekupatia. Ni somo linahitaji hekima hali ya juu sana kulielewa, na namwomba Mungu akusaidie ulielewe, sababu kama utalielewa litakufanya uwe peace katika maisha yako, litakufanya uwe na amani muda wote. Umepata, haujapata, utakuwa na amani. Kwa nini utakuwa na amani? Utakuwa umepata ufahamu. Somo linasema jinsi ya kukabiliana na kipindi cha ukimya. Jinsi ya kukabiliana na kipindi cha ukimya. Maana yake nini? Katika maisha, wakati unapambana, wakati unaendelea, huwa kuna kipindi kinafika, kinakuwa kipindi kimya, hakuna kinachotokea, hakuna mabadiliko, lakini unalazimika uendelee kufanya na uendelee na uendelee na uendelee, hata kama huoni matokeo. Hata kama huoni matokeo, unaendelea. Tunasema katika safari ya mafanikio hakuna mtu anayeshindwa kwa sababu hana ndoto, lakini wengi wanashindwa kwenye mchakato, wengi wanashindwa kwenye process, kwenye mchakato pale pale ndio watu wengi tunawacha. Kwa nini? Mara nyingi kwenye mchakato kunakuwa kimya, kwenye mchakato kunakuwa kimya, kwenye mchakato wa kuongei. Sasa kwa sababu hakuongei, tunasema ni kipindi ambacho unafanya kazi lakini hakuna kinachoonekana. Unafanya kazi lakini hakuna kinachoonekana. Unapanda lakini hauoni kinachochipua. Unajaribu lakini hakuna anayekupongeza. Watu huwa hawaji kwenye kipindi cha mchakato. Hapana, hawaji. Sasa maana yake nini? Hichi ni kipindi ambacho ni hatari sana. Ni kipindi ambacho usipokuwa makini, ni kipindi ambacho unaweza ukaacha. Ni kipindi ambacho unaweza ukasema, kama ndio hivi, kama mafanikio ndio haya, chana nayo. No, hapana, usiache, usiache. Mafanikio yanapita katika vipindi vitatu. Mafanikio yanapita katika vipindi vitatu. Kipindi cha kwanza kinaitwa seeding.
Seeding ni kipindi cha kuotesha, ni kipindi cha kuandaa mashamba, ni kipindi cha harakati ambazo lazima uchafuke, lazima ujitafute, unajifungia, unasoma, unatafuta maarifa, unatafuta masomo, unatafuta kozi, unafanya hiki, unaacha mpaka ujipate, mpaka ujipate. Ni kipindi ambacho sijui nikwambiaje. Kipindi cha pili ni kipindi ambacho tunaita waiting time. Waiting time. Hapa ndio tutapajadili sana. Lakini kipindi cha tatu tunaita harvesting time. Harvesting time maana yake nini? Harvesting time ni kipindi cha kuvuna. Sasa hichi kipindi cha pili ni kipindi hatari sana kama usipokielewa. Ni kipindi ambacho watu wengi wana give up, wengi wanaacha, wengi wanakimbia, wachache wanaendelea. Inaitwa waiting time. Tunasema ni kipindi cha kumwagilia kile ambacho umekiotesha. Kuna idea umeikubali, umesema hii ndio idea nitatoka nayo. Sasa sawa, inabidi sawa umove nayo, inabidi utembee nayo sasa ikafanya vitu vitokee. Ayayaya, ni kipindi ambacho inabidi uamke kila siku ufanye, hauoni kinachotokea. Sasa tunasema waiting time, waiting period, hatari yake ni nini? Tutaangalia hatari zingine, lakini hatari mojawapo ni kwamba kipindi cha kupanda, kipindi cha kujitafuta, mara nyingi unakuwa na wengi. Kwa kuna shangwe, kuna pongezi, kuna vibe. Huyu amekumotivate, huyu amekupatia hiki, huyu amekupa idea. Unakuwa na watu unajitia moyo, kwa sababu ni kipindi cha ugeni, unajitafuta. Waiting time ndio nimesema hatari. Harvesting time ndio usiseme. Aya. Sasa hivi nikisema kampuni yetu ya Profitable Farm Limited inatangaza ajira, nikapost tu kwenye mtandao kwamba tunatafuta wafanyakazi wawili tu wenye sifa 1 2 3. Aya. Yaani nimetoa taarifa ya watu wawili, lakini watakuja 200. Harvesting time, kipindi cha mavuno. Mtu anajua nikifanya kazi nitalipwa mshahara. Simple. Kwa kwenye hivi vipindi vitatu, kipindi cha kwanza ni kipindi sio mbaya sana. Kipindi cha pili ni hatari sana, kwa sababu hapa utakuwa mwenyewe. Kipindi cha tatu ambacho ni harvesting time, kipindi cha kuvuna. Aya. Hapa kila mtu anaunga mkono na wewe. Sasa maana yake nini? Maana yake nini? Kipindi cha kupanda ni kipindi ambacho unatafuta idea ya biashara. Nataka nifanye nini? Sisi kwa mfano kwenye project zetu tunafanya recommendation kwamba unaweza kuwa na mradi nyumbani. Unaweza ukafanya mradi wa kuku, unaweza ukafanya mradi wa bustani. Ni project ambayo unaweza kuifanya. Sasa kama umekubaliana nayo, manake tayari unachukua hatua, umeshapata idea ya biashara. Sasa leo nitajikita zaidi kuzungumzia kipindi cha hatari. Nitajikita zaidi kuzungumzia tunapataje idea ya biashara. Maana kipindi hiki ni nini? Wengi wanakata tamaa kwa sababu hawajui maana yake. Kitu kinachopelekea watu wengi wanakata tamaa, hawajui maana ya kipindi cha ukimya. Unajua, ngoja nikwambie siri moja ambayo wakati Mungu ananipatia ujumbe wa nini nitaongea na watu, nini nitakuwa naongea na watu kwenye maisha yangu. Raise my people from failures and build the foundation of generations. Inua watu wangu kwenye kushindwa na ujenge misingi ya vizazi vijavyo. Ujumbe alionipatia ni mmoja tu. Watu wanateseka, watu wanakata tamaa, watu wameshindwa, watu hawaendelei. Sababu ni hii moja, hawajaweka umakini kwenye kitu kinaitwa understanding, kwenye kitu kinaitwa awareness, kwenye kitu kinaitwa ufahamu. Watu wana maarifa ila hawana ufahamu. Watu wana taarifa ila hawana ufahamu. Ufahamu ndio bridge, ufahamu ndio daraja kati ya taarifa na habari na maarifa kwenda kwenye utendaji. Hapa katikati hapa, kinachotenganisha kati ya maarifa na taarifa, hapa katikati hapa kinaitwa ufahamu. Naomba nirudie. Kinachofanya watu wanapotea sio wanakosa maarifa. Watu maarifa wanayo, wameenda shule. Ukienda shule unapata maarifa. Taarifa watu wanazo, isipokuwa hazifanyi kazi. Zile taarifa ambazo wanazo hawazifanyii kazi. Sasa daraja kati ya taarifa na maarifa na utendaji hapa katikati hapa inaitwa ufahamu. Ufahamu ni kuelewa kwamba okay, sawa sawa. Kwa nini watu wanakata tamaa kwenye kipindi cha pili cha kusubiri? Kwa sababu hichi kipindi cha kusubiri kina kazi kubwa mbili. Kazi ya kwanza kwenye kipindi cha kusubiri ni kuendelea kufanya yale unayotakiwa kuyafanya, iwe yanatokea au hayatokei. Ni kuendelea kufanya na kuendelea na kuendelea na kuendelea na kuendelea, kwa sababu mwisho wa siku ni kwamba ili ufanikiwe lazima udiscover kinachofanya kazi, ugundue kinachofanya kazi. Sasa kwa mfano, moja kati ya kitu ambacho kimekusaidia, umeingia kwenye program ambayo ni program tayari imeprove kuna watu wamepata matokeo. Ina maana zile ni steps, zile ni hatua ambazo zinakusaidia, ukichukua hatua unapata matokeo. Sasa yale matokeo uliyoyaona sio yako, ni ya wenzako walioweka bidii, walioweka maarifa. Sasa ni zamu yako kuweka maarifa katika yale ambayo wenzako yamefanya kazi, na wewe yalete matokeo. Sasa ni kipindi ambacho unatakiwa ufanye, uendelee kufanya, uendelee kufanya, uendelee kufanya, uendelee kufanya mpaka matokeo yatokee. Wakati unaendelea kufanya unasema I will be great. Wakati unafanya unasema. Kipindi cha waiting time ni kipindi ambacho unafanya, unasema, unafanya, unasema. Usifanye tu kimya kimya, sema mwenyewe. Ukiwa unamwagilia bustani unasema natengeneza pesa, natengeneza cash flow, mimi sitengenezi capital gain. Capital gain. Kwenye uchumi kuna aina mbili za pesa. Kuna pesa inaitwa cash flow. Hii ndio pesa ya matajiri, pesa ambayo inaendelea kuja, inaendelea kuja, inaendelea kuja, inaendelea kuja, inaendelea kuja, hata kama ni ndogo ndogo. Halafu kuna capital gain. Capital gain unaanzisha project alafu unauza yote. Sasa wewe umeotesha Chinese, umeotesha spinach. Spinach unauza shilingi 500 fungu au shilingi 1000 fungu, Chinese au figiri. Unatakiwa uwe proud, ujivunie, kwa sababu wewe lile shina moja unaweza kauza mafungu hata 50, hata 20, 30. Fungu hili nani, shina hili moja, ukiwa na mashina 10. Kwa niwaambie ni siri moja. Unajua kwa nini watu wengi wanafeli kwenye maisha? Wanafeli kwa sababu hawana awareness, hawana ufahamu wa mambo wanayoyafanya. Ndio maana wanakata tamaa, ndio maana wanaacha. Umelisha kuku, kuku mmoja wa chotara anataga mayai 140 mpaka 240 kwa mwaka. Fikiri, kuku mmoja anataga mayai 140 mpaka 240 kwa mwaka, inategemea na jinsi ulivyomlisha. Una kuku 50, manake utaendelea kuvuna mayai, utaendelea kuvuna mayai, unaendelea kuvuna mayai. Sasa wakati unaandaa hiyo project kwa ajili ya mayai yatakayokuja, Be proud my friend. Jivunie, jisifu, jione kwamba wewe ni mshindi. Ndio kipindi hiki hapa. Kwa nini nasema ujione wewe? Hakuna atakaye kuona. Watakuja kukusubiri kipindi cha harvesting time. Kipindi ambacho ni cha pili cha kusubiri ni kipindi ambacho unakuwa mwenyewe. Usipojitia moyo mwenyewe, usipojisemea mwenyewe, hakuna atakaye kusemea. Ukisubiri watu waje kupongeze, hawakupongezi. Watu huwa hawapongezi mchakato, watu wanapongeza matokeo. Umenielewa rafiki yangu? Watu huwa hawapongezi wasichokiona. Watu huwa hawapongezi maneno. Au unajua mimi nitakuwa mshindi. Yaani mimi nitakuwa na vitu. Wanakuona tu unahangaika, unamwagilia bustani, unaenda kwenye makuku, unatoa na makuku wenyewe hata kwenye kutaga hawajafika. Hawapongezi. Watu wanapongeza matokeo. Watu hawapongezi mchakato. Never. Sasa ukiwa unafanya, usifanye kimya kimya. Ukifanya kimya kimya uta give up. Okay, mimi ni mechanical engineer, ndio profession yangu. Kwenye mechanical engineering kuna kitu kinaitwa motion na kuna kitu kinaitwa grease. Sawa? Ni hivi. Maisha yanahitaji vitu viwili, yanahitaji mwendo na yanahitaji kulainishwa. Chuma ili kizungushe chuma kwa chuma, hapa katikati tunaweka bearing na tunaweka sometime grease. Sawa rafiki yangu? Sasa usipoweka bearing au grease hufiki mbali. Chuma na chuma kitafanyaje? Sasa hii nataka nitumie neno moja ambalo naona kama sio sahihi Kiswahili, lakini nitafanyaje? Kitafanyaje hapa? Okay. Hiki kitafanya msuguano ambao utaharibu kile chuma. Mwisho wa siku safari itaishia mahali. Safari haiwezi kwenda mbali. Sasa unafanya hivi. Kufanya ni kuchochea mwendo. Action is a motion. Grace, grace, grace ni maneno yako. Inaitwa self motivation. Self motivation. Jimotivate mwenyewe. Hiki ni kipindi ambacho usipokuwa na hayo mazingira ukajimotivate mwenyewe, hakuna atakaye kumotivate. Hakuna atakaye kumotivate. Never. Sasa usipojimotivate utaacha asubuhi, hata mchana utafika. Utaanza kupoa, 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 baadaye haukutukuone kwenye ramani. Simple and clear. Sasa kwa nini hichi kipindi watu wengi wanakata tamaa, wanakosa ufahamu? Maanake nini? Ni kipindi cha mambo makubwa matatu. Namba moja, ni kipindi cha maandalizi. Ni kipindi cha maandalizi namba moja. Namba mbili, ni kipindi cha majaribio ya tabia. Sikiliza, hatuamui hatima zetu, ila tabia zetu ndo zinaamua hatima zetu. Sisi hatuna uwezo wa kuamua tabia, nani? Hatuna uwezo wa kuamua destiny, hatuna uwezo wa kuamua hatima. Tabia ndo zinaamua hatima. Sawa, utasema hivi, mwaka huu nataka nitengeneze milioni 10, sawa na milioni 1 kwa mwezi. Haya, mwaka uliopita kuna shilingi ngapi? 300,000. Unajua nini kimetokea? Ile 300,000 ni matokeo. Kilichopelekea matokeo ya 300,000 ni yafuatayo. Ulikuwa na marafiki waliosababisha ile 300,000. Ulikuwa na idea ya biashara iliyosababisha 300,000. Ulikuwa kwenye mazingira yaliyosababisha 300,000. Ulikuwa na mwalimu wa 300,000. Ulikuwa na program ya 300,000. Swali linakuja, ili uende kwenye milioni inabidi ubadilishe tabia zile za milioni, watu wa kusababisha milioni, mifumo ya kusababisha milioni. Kwa nini? Hiyo milioni 1 ulivyokuwa unahitaji hauna ujanja na hauna uwezo wowote wa kuipata. Kwa nini? Ile ni matokeo. Isipokuwa ukiweza kutengeneza tabia zinazoendana na ile milioni unapata. Sasa nimekuambia kipindi cha waiting period, kipindi cha ukimya, hauoni matokeo, ni kipindi cha kujenga new character, new habit. Hiyo namba mbili.
Namba tatu ni kipindi cha kuchuja watu dhaifu na imara. Ngoja nikwambie siri. Watu uliotembea nao kwenye kupata 300,000 kwa mwezi, huwezi kufika nao kwenye milioni. Unatakiwa kuwa bold kwenye idea yako, unatakiwa kuwa bold kwenye action, unatakiwa kuwa bold kwenye maneno. No, enough is enough. Sitaki 300,000. From now toward nataka kutengeneza milioni kwa mwezi. Hiyo ni boldness. Automatically kuna watu ambao ulikuwa unatembea nao kwenye njia watakuacha, watakuona umechizika. Kwa sababu watakuona umechizika, inabidi wakuache uendelee kuchizika ili wewe uendelee kuchizika mpaka upate milioni kwa mwezi. Ukiendelea kubaki na marafiki wale wale hutatoboa. Na kuna marafiki wa aina mbili. Kuna rafiki ambaye hata ukiendelea kusema mimi nitatengeneza pesa, nitakuwa na kipato kikubwa, nitakuwa na nini, unajua anakwambiaje? Anasema wewe hapana. Anasema hapana, sio kwamba haoni kama utapata, anaogopa utamwacha peke yake. Sasa kipindi cha ukimya ni kipindi cha kupima watu dhaifu na watu imara. Watu dhaifu wale ambao hawana uwezo wa kukusaidia wewe ufike unakotaka kufika. Watu imara ni wale watu ambao wanasema yes, unaweza, na wanakuwaga wachache. Na inawezekana ukabaki mwenyewe, ilo usiogope, utabaki wewe na Mungu, mtabaki wawili, wewe na Mungu, kwa sababu kukuzaliwa na mtu, ulizaliwa mwenyewe na ulizaliwa kwa kusudi lako mwenyewe, hakuna kusudi na mtu mwingine. Kwa hiyo watu wanakata tamaa kwa sababu hiki ni kipindi cha mambo matatu. Naomba niyarudie, yaandike, yatakusaidia. Namba moja, kipindi cha maandalizi. Namba mbili ni kipindi cha kujenga tabia ya mafanikio. Ni kipindi cha kujenga majaribio, kipindi cha majaribio ya kujenga tabia ya kimafanikio. Na namba tatu ni kipindi cha kujua watu dhaifu na watu imara. Katika kipindi hiki huwa hakuna kupigiwa makofi, hakuna kushangiliwa, hakuna kupongezwa, hakuna kusifiwa. Simple. Ni kipindi ambacho unatembea mwenyewe. Kwa sababu ni kipindi ambacho unatembea mwenyewe, manake nini? Manake ni kwamba mbegu inachipua ndani kwa ndani. Kuna kitu kipya ndani kwa ndani kinatokea, hata kama watu hawakioni, wewe mwenyewe ukioni, yaani wewe mwenyewe una mashaka, watu wana mashaka. Sasa wewe inabidi ndio uwe strong. Siku zote weka hili kwenye akili yako, watu wakuu wanajengwa sirini. Watu wakuu wanajengwa sirini. Hadharani ni kuchukua pesa. Hey. Naomba uiandike hii point, itakusaidia. Siku zote tambua kitu hiki, watu wakuu wanajengwa sirini. Ukishasikia siri ya mtu mkuu iko sirini, yaani siri ya mtu mkuu inajengwa sirini. Huku hadharani wanachukua pesa, lakini zile pesa ambazo wanachukua hadharani zilishajengwa, zilishaandaliwa tayari. Biashara haijengwi public. Biashara haijengwi public. Public ni sehemu watu wanakuja kuchukua pesa. Biashara halisi inajengwa kwenye secret, ukiwa mwenyewe. Ngoja nikwambie kitu kimoja kitakusaidia. Hebu anza kufanya mazoezi ya kukaa mwenyewe. Anza kufanya mazoezi ya kukaa mwenyewe. Mafanikio yanahitaji stamina. Stamina ni uwezo wa ndani. Stamina ni nguvu ya kuyabeba yale mafanikio. Yale mafanikio ili yawe stable, lazima wewe mwenyewe uwe stable. Sasa anza kujifunza kukaa mwenyewe. Kwa nini uanze kujifunza kukaa mwenyewe? Kwa sababu ukiwa mwenyewe, ukiwa kimya, ndio wakati ambako unaweza kujijenga. Jifunze kukaa mwenyewe. Watu wakiwa na watu wanaonekana na uwezo, wakiachwa wenyewe, wakiachwa wenyewe hoi kabisa, hamna kabisa. Jifunze kukaa mwenyewe. Okay, kwa nini watu wengi hukata tamaa kipindi cha ukimya? Sababu gani ambazo zinawafanya watu wakate tamaa kipindi cha ukimya? Sasa iangalie, Huenda na wewe ukaipata mojawapo ya kwako, alafu tutamalizia na kuangalia tufanye nini. Namba moja, wanalinganisha safari zao na za wengine. Hiyo ni sababu ya kwanza. Kwa nini mtu anakata tamaa kipindi cha ukimya? Anajilinganisha yeye na watu wengine. Hapo lazima ufeli. Kwa sababu angalia, ukijilinganisha na mwenzako wakati anavuna, wewe unapanda, automatically lazima uache. Lazima ujue kwamba mwenzangu leo anavuna, mimi nitavuna kesho. Sasa kosa la kwanza ambalo linapelekea watu wengi wanakata tamaa kwenye safari ya mafanikio, wanajilinganisha na watu. Kimbia kwa hatua zako, tembea kwa hatua zako, tambaa kwa hatua zako, ili mradi songa mbele. Jambo ambalo ni kosa ambalo kila siku hutakiwi kulifanya, hakikisha una move forward, ila usijifananishe hatua zako na hatua za mwingine. Utalost, utapotea, utaacha, tutakusahau. Namba mbili, hawakujiandaa kisaikolojia kwamba mafanikio hayatokei haraka haraka. Hiki ni kitu ambacho watu wengi hawajajiandaa nacho. Wengi wanafikiri mafanikio ni ya chap chap. Kuna tofauti kati ya kupata na kufanikiwa. Sasa hapa leo naomba niweke clear kidogo, pata kusaidia. Ukipata tafsiri nzuri za kusaidia. Hata mimi niliwahi kupata huu ugonjwa, nikaa najua mafanikio yanatokana na kufanya kitu fulani. No, kuna level ikifika ni sawa, lakini kwa kawaida mafanikio hayatokani na kufanya kitu fulani. Kwa nini? Mafanikio ni tofauti na kupata. Tunaweza kuwa wote tunatembea, mwenzangu mmoja akaokota burungutu la pesa, mimi nisiokote. Hiyo tunaita kupata, sio kufanikiwa. Utasema hivi, azi hujui, jamaa ameokota burungutu la pesa, akaenda akafungua biashara ikamtoa. Aha, yule ana zaidi ya alichookota. Kwa sababu hivyo hivyo tena kuna jamaa anaweza akaokota burungutu la pesa, miezi mitatu ijayo tusimuone, au akabaki empty na akabaki na madeni. Bahati ni ukisikia huyu amefanikiwa kwa sababu alikuwa na bahati, hapana, alikuwa na kitu kingine zaidi ya ile ambayo unaita bahati, kwa sababu nafasi ile ile ambayo alikuwa nayo ambayo ilimfanya yeye afanikiwe, kuna wengine walikupata hawakufanikiwa. Tunasema mafanikio kwa pointi ya bahati, bahati inampata mtu aliyejiandaa. Tunasema luck is when the opportunity meet the preparation. Bahati ni pale fursa inapokutana na maandalizi. Sawa, watu tunaweza kuwa tunatembea, huyu ameokota burungutu la pesa, mimi sijaokota. Jamaa baada ya kupitia ile burungutu la pesa akafanikiwa, alishajiandaa. Huku duniani kuna watu aina mbili, kuna maskini asiye na pesa. Nisikize vizuri, labda sikiza vizuri statement niweke hivi. Kuna tajiri asiye na pesa na kuna maskini mwenye pesa. Ni hivi, kuna mtu anatembea ameshakuwa tajiri lakini hamuoni pesa. Yaani huyu jamaa ni tajiri tayari lakini pesa hamuoni. Huyu ni tajiri asiye na pesa. Na kuna mtu ana maburungutu ya pesa lakini ni maskini. Wewe uko wapi? Jikague. Kwa sababu tajiri anaga stress kwamba pesa itakuja au haitakuja. Itakuja tu kwa sababu anajua siri. Maskini pesa iko nayo lakini anawaza. Yaani anatetemeka, Mungu wangu, sasa nifanya nini? Mungu wangu, ulishaonaga wale wastaafu ambao wamepata milioni 50, milioni 60, wanavyo kile kiwewe. Yaani jamani, sijui nini na nini, baada ya muda zimeisha. Huyu ni maskini aliyekutana na pesa. Sasa namba mbili, kinachopelekea watu wengi wanakata tamaa kwa sababu hawakujiandaa kisaikolojia. Wengi wanafikiri mafanikio ni ya chap chap. Statement ambayo nitaka uiweke sawa ni hii hapa. Mafanikio ni kukua, mafanikio sio kupata. Success is prosperity.
Success is not a gain. Jamani, walimu tuna kazi kweli kweli mpaka tueleweke. Lakini Mungu atakusaidia na wewe. Naomba nifanye hivi. Mafanikio, success, success, success is growing. Growing ni kukua. Kupata ni gain. Aha, safi. Naomba nirudie. Naona kuna mwenzetu amesema nirudie ile statement ya tajiri. Haya, nairudia. Naomba nikamilishe kwanza hii statement hapa. Naomba nirudie hivyo. Iko hivi. Tajiri, okay, mafanikio ni kukua. Success is growing. Aha. Halafu kuna kitu kinaitwa gaining. Kugain ni kupata. Ah, jamaa kapata bwana. Akipata kinaondoka. Ah, jamaa kafanikiwa. Mna uhakika amefanikiwa au amepata? Sasa hii statement pia iweke sawa. Iandike na kusaidia. If you grow up, you will remain up. If you grow up, you will remain up. But if you jump up, you will drop down. Ni hivi, ukikua kwenda juu utabaki juu. Si umekuwa? Umekuwa kwenda juu utabaki juu. Ukiruka kwenda juu utashuka chini. Kwa mafanikio sio jumping, mafanikio ni growing up, not jumping up. Haya, naomba nirudie statement Mr. Yusuf. Ni hivi, kuna tajiri asiye na pesa na kuna maskini mwenye pesa. Umeshaiandika hiyo? Kuna maskini mwenye pesa. Ni pesa imemkuta mtu ambaye hana ufahamu. Hana stamina. Hana ufahamu, hana stamina. Ile pesa huwa inaenda kumsalimia. Pesa inaenda kwa watu wawili. Pesa inaenda mahali kusalimia na pesa huwa inaenda mahali kuishi. Pesa inatafuta sehemu ya kusalimia na sehemu ya kuishi. Sasa maskini mwenye pesa ni yule ambaye pesa imeenda kumtembelea. Kashinda bahati nasibu, kastaafu, hakujiandaa. Wazazi wamefariki, wamerithi mali, hawana misingi yote ya kushikilia ile mali. Wale pesa imeenda kuwasaidia, wale ni maskini waliopata pesa. Halafu kuna matajiri wasio na pesa. Hawa jamaa wana confidence bara. Ngoja nikupe siri. Tajiri anajua game. Anajua hivi nikifanya nini napata pesa. Ngoja nikae kwenye ukimya siku tatu nione. Tayari yuko powered. Jamaa ana stamina, ana nguvu, ana information, ana experience, anaelewa game. Kilichobakia tu ni yeye mwenyewe kuamua kusema, wacha niwe focused kwanza nione. Mwaka huu ngoja kwanza. Nataka nitengeneze kitu gani? 1 2 3. Ngoja. Nimepoteza siku 2 3. Subiri kwanza. Taki distraction. Taki distraction yoyote. Focused. Baada ya siku 3 jamaa anaibuka na milioni 10. Baada ya siku 4 jamaa akaibuka na hela. Huyu jamaa vipi? Huyu ni tajiri asiye na pesa. Kwa nini hamzioni? Lakini jamaa ni capacity strong. Jamaa ni bold. Yaani jamaa ana uwezo. Mmoja kati ya master alikuwa na uwezo mkubwa. Wewe mwamba.
Sitawatajia, nitawatajia siku nyingine. Na mimi nimenielewa, naomba niruke. Twende namba 3, si ikifika na nusu namaliza kipindi. Leo sitaweza kumalizia kwa sababu niliwamiss tu nije niwasalimie, au sio? Somo likiisha lijaisha, mimi nitawaacha ikifika na nusu. Okay, namba 3, kwa nini watu wengi wanakata tamaa kipindi cha ukimya? Namba 3, hakuna mrejesho wa haraka. Tunaita feedback. Wengi wanakata tamaa kwa sababu hakuna pesa, hakuna matokeo, hakuna sifa. Hakuna mtu anakushangilia, hakuna mtu anakupigia makofi, hamna mtu anakupongeza. Unakata tamaa. Nitakuonyesha huko mbele. Namba 4, wanatafsiri ukimya kama kushindwa. Wanatafsiri ukimya kama kushindwa. Ukimya sio kushindwa. Ukimya ni kukua. Kuna level inafika mtoto haonekani kama anaongezeka. Anaacha kukua nje ambako kuna mabadiliko, anaanza kukua ndani ambako mabadiliko ya nje hayaonekani. Sasa mwanadamu anakuwa sehemu mbili. Kuna kitu kinaitwa success indicators ambazo ni outside success indicators. Kuna indicators za nje ambazo zinamuonyesha jamaa anakuwa. Jamaa ana gari sasa hizi. Jamaa ana nyumba sasa hizi. Jamaa ise. Ya jamaa. Tulikuwa tukitembea naye jamaa hata kulipa chakula hawezi. Sasa hivi ana keshi. Hiyo inaitwa outside indicators ambazo hii jamii unayotamani ikupongeze ndio inazozifahamu. Sasa nisikilize nikwambie kitu. Kuna kitu kinaitwa inside indicators. Inside indicators za success zinakuhusu wewe moja kwa moja, huwa hazionekani nje. Moja kati ya indicator itakuonyesha umekuwa, hautaanza kujali matokeo ya watu wengine. Utaacha kuogopa. Utaacha kujilinganisha na watu wengine. Ukishaona umeanza hiyo situation, umeshaanza kukua. Kuna mtu sasa hivi ana miaka 50, ana miaka 60, ana miaka 45, ana kimuhemuhe, anashindana na wenzake ambao sijui. Wewe bado ni mtoto kimafanikio. Utaniambia hivi sasa, Ahazi, usipoona wivu wa maendeleo kwa watu wengine utafanyaje maendeleo? Sikiliza, huo ni wivu wa kijinga. Kuna kitu kinaitwa compete with yourself. Don't compete with others. Usishindane na watu wengine, shindana na wewe mwenyewe. Shindana uwe bora kuliko jana yako, sio uwe bora kuliko mtu mwingine. Ukishindana kuwa bora kuliko mtu mwingine, kuna mambo mawili utakosea. Jambo la kwanza, unaweza kushindana na kilaza akaua uwezo wako wa kufikiri. Yaani yeye kapasiti yake ndio ilipofikia, wewe una uwezo mkubwa sana. Sasa unashindana na mtu ambaye ameshafika mwisho wake. Ukishafika pale unastarehe, unasema sasa wacha nile na kufurahi. My God. Unashindana na mtu mwenye genge, kumbe wewe utakiwa kuwa na kampuni. Eti kwa sababu tu leo huna uhakika unashindana na mtu mwenye genge. What? Yaani mimi sasa hivi nianze kushindana na watu wanaofanya kitu kama cha kwangu? Mimi nawaza chuo kikuu kama SUA. Naanza kushindana na mtu nawaza maonesho makubwa kama Nane Nane. Sasa nashindana na nani? Yaani ili uwaje yani? Cha kwanza kabisa, ukiwa unashindana na watu unaua uwezo wako. Unaweza kuwa unashindana na kilaza. Sema tu ni kwa sababu anaonekana kama ameshafika mahali fulani. Cha pili ambacho ndio kikubwa, ukishakuwa unajipima na watu unaua kitu kinachoitwa self confidence. Unaanza kuvaa ujasiri wa uongo. Ukishaanza kuvaa ujasiri wa uongo, never kufanikiwa. Utakuwa ni mtu mwenye hofu maisha yako yote.
Shindana na wewe mwenyewe. Cha pili, shindana na mteja wako. Namba moja, shindana na wewe mwenyewe. Kuwa bora zaidi kuliko jana yako. Be the best version of yourself. Kila siku uwe version mpya ya wewe mwenyewe, sio version mpya ya watu wengine. No. Then shindana na mteja wako. Tamani mteja wako kila siku akufurahie zaidi. Hapo lazima uwin. Namba tano, wanakosa subira ya kimkakati. Kwa nini watu wengi wanakata tamaa kipindi cha ukimya? Wanakosa subira ya kimkakati. Wanataka matokeo kabla ya muda wake. Hilo ndio kosa. Okay, sisi tunafanya pia bustani, kwa hiyo naomba tutumie case study za kuku chapchapu hapa na bustani, alafu tumalizie somo letu. Kwa mfano kwenye kuku wa mayai, mfugaji anaanza, ananunua vifaranga, anavitunza kwa wiki na miezi. Hakuna yai hata moja. Gharama zinaendelea kukua, chakula, muda, chanjo, uangalizi. Hichi ni kipindi cha ukimya. Hakuna faida, hakuna mapato, wengi wanakata tamaa hapo. Lakini kuku wanapokomaa, mayai yanapoanza tena yanaanza kutokea mfululizo. Leo umevuna, kesho umevuna, kesho kutwa umevuna. Yaani leo ukicheki mayai matano, kesho umecheki sita, kesho umecheki mangapi, kesho umecheki mangapi. Prince, Prince, bring the eggs. Bring the eggs to show my student here. Leo hatujaokota mayai, nimwambia Prince alete niwadogolishe. Chekishia. Unaweza kuona kila siku mayai. Kila siku mayai, kila siku mayai. Hao ni kwa wachache tu. Sio kwa ngapi pale juu. Lakini kila siku unapata mayai. Haya, ngoja Prince aniletee mayai hapo. Moja hilo hapo. Mbili hilo hapo. Over. Over. Go ahead and bring that one. So bora mayai. Hilo hapo, la tatu. Hilo hapo, la nne, over. Haya. La tano hilo. La sita hilo. Umeona? Okay, go. Umeona? Asa mwisho wa siku ni kwamba kipindi kikisha komaa, mayai yanaanza kuja. Sasa sikiliza, ukishajua kwamba kuna kipindi utaanza kula mayai. Kwa nini uache? Eh? Kwa nini uache? Aya, nikukaribisha leo kula mayai. Aya, mimi wanakula, mimi siuzi. Nikukaribisha leo. Oh, ungekuwa jirani yangu, rafiki yangu. Okay, point yangu ya msingi ni nini? Point yangu ya msingi ni kwamba kipindi cha ukimya hakuna faida, hakuna mapato, wengi wanakata tamaa. Lakini kuku wanapokomaa, mayai yanapoanza, unaanza kupata mfululizo. Unaanza kupata mfululizo. Jambo la msingi ni moja. Ukipata yai leo ni ushahidi wa kwamba jana ulikuwa na subira. Yaani unapoona hili yai ni indicator ya subira. Kuna mtu alipay price ya subira, leo anapata mayai. Asingelipa hii price, maanake nini? Kuna wale ambao mlikuwa nao kwenye safari, walikula mtaji, walikosa mavuno ya muda mrefu. Sasa wakati wao wanavuna, wao wanashangaa shangaa, wanasema I say jamani, da I say, da I say. Kuna subira waliikataa, leo hawana matokeo. Kuhusu bustani, unapanda mbegu leo, kesho huoni kitu, wiki moja bado, wiki mbili bado. Mtu asiyejua hapa hakuna kitu, anakwambia hivi, acha niangalie huko chini, hivi zipo kweli? Anaanza kufukua kila saa, anafukua, anafukua mbegu, anafungua. Ah, Mungu wangu! Ukichimba unaharibu mchakato, mbegu inakufa. Ukweli ni kwamba tunasema kuto kuona hakumaanishi kuto kuwepo. Kuto kuona hakumaanishi kuto kuwepo. Udongo unafanya kazi kimya kimya. Hizo ndio pointi za msingi. Kwa hiyo nachotaka niseme ni kwamba hakikisha unaelewa kwamba kipindi cha ukimya sio kipindi cha kwamba hakuna kitu kinatokea. Ni kipindi cha kukua. Ni kipindi ambacho unaweka sawa Mambo yanakaa sawa, labda yanakaa sawa kwako na mwenyewe ndani, au yanakaa sawa nje ili yaweze kutokea. Usipokielewa hichi kipindi umeisha. Sasa naomba niongezee dakika 10 nimalizie, kwa sababu naona muda umebakia dakika 1, alafu na pointi zangu kama 5 hazijaisha. Haya, tumalizie haraka haraka suluhisho. Jinsi ya kukabiliana na kipindi cha ukimya. Mambo 6 au mambo 5, tuangalie atakapoishia hapo hapo. Nguzo ya kwanza, jiamini hata bila ushahidi. Namba 1, jiamini hata bila ushahidi. Imani ya kweli haitegemei macho, inategemea maamuzi yenye misingi ya ufahamu. Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Ujasiri utakaokuwa nao unaendana na taarifa ulizonazo. Ujasiri unaokuwa nao unaendana na taarifa ulizonazo. Huwezi kuwa jasiri zaidi ya kitu unachokijua. Mama wa ujasiri ni ufahamu. Mama wa ujasiri ni ufahamu. Pointi yangu ya msingi nasema jiamini hata bila ushahidi. Ili uendelee kuishi kwa imani, uendelee kuishi na kuendelea kuamini kwamba kuna siku vitu vitatokea, lazima unaufahamu na hicho kitu. Ndio maana kama una maarifa ambayo yako strong, una maarifa ambayo yako kimkakati, huwezi kuwa na hofu. Unajua kabisa kwamba hiki ni kipindi cha kukua, sio kipindi cha kupoteza. Unaendelea kumove. Namba 2, nguzo ya pili, endelea na nidhamu hata bila motisha. Endelea na nidhamu hata bila motisha. Ni hivi, siku zote nakwambia na nakwambia hivi, hii isipokuingia kwenye akili yako, nitaendelea kuisema na kuisema na kuisema. Siku kikuingia ndio siku naanza kuishi. Mimi mwenzako ndio siku nimepata point ya kuishi. Nidhamu, nidhamu. Lazima uelewe kwamba nidhamu ndio atakusaidia kuweza kuwa mtu wa tofauti. Endelea hata kama hakuna motisha. Nidhamu ni nini? Ni kufanya unachotakiwa kufanya hata kama hujisikii. Endelea kufanya. Hujisikii, elewa kwamba nisipofanya sitapata. Hiyo ni nidhamu. Nidhamu ni kufanya unachotakiwa kufanya hata kama watu hawaoni. Kipindi cha ukimya hakuna mtu anahangaika na wewe. Si wanakuona kama umepotea, wanakuona kama vitu haviendi. Endelea kufanya, watu hawakuoni, endelea kufanya. Namba 3, nidhamu ni kufanya unachotakiwa kufanya hata kama hakuna hamasa, hata kama watu hawapongezi, endelea kufanya. Ishi ule ufahamu wako, endelea kufanya, endelea kufanya, endelea kufanya. Hiyo ndio nidhamu. Bila ya nidhamu hakuna kitu kitatokea. Hakuna kitu kitatokea kwenye haya maisha bila kuwa na discipline. Tena sio nidhamu tu ya kazi, tunaita self discipline, nidhamu yako mwenyewe. Nguzo ya tatu, heshimu mchakato. Tambua kuwa kila kitu kina muda wake. Heshimu mchakato. Sikiliza, sikiliza. Mtoto hatembei kabla ya kukaa. Mtoto hatembei kabla ya kukaa. Kuna hatua mtoto lazima apitie ndio aweze kusimama na kutembea. Kuku hatagi mayai kabla ya kukomaa. Kuku hatagi mayai kabla ya kukomaa. Heshimu mchakato. Hiyo ndio nguzo ya tatu. Sasa kuna kitu kimoja ambacho nataka uweze kuelewa. Leo ukiangalia kwa mfano, vijana wengi, tena ugonjwa huu umewapata hata watu wazima. Kama ni mtu mzima una miaka 35, miaka 40, miaka 45, unaishi kwenye ugonjwa wa vijana. Vijana wengi leo wanataka vitu vya chap chap. Anataka leo apate, awe na biashara, awe na maisha, awe na kila kitu, bila kujifunza, bila kufanya kukosea. Anataka ende straight. Ndio maana wanakuwa wezi. Bila kusubira. Mbaya sana. Lakini mchakato maana yake nini? Unakujenga kiakili, unakujengea tabia, lakini pia unajenga uwezo wako wa kubeba mafanikio. Mchakato unakusaidia, unakuwa, unajenga tabia, unakuwa kiakili, lakini pia mchakato unakujengea stamina. Stamina maana yake nini? Stamina ndio ule uwezo wa kukumbatia mafanikio. Leo kuna mtu akipata tu milioni hatumoni, ameshahama nyumbani kwa mke wake. Kwa nini amehama? Hana stamina ya kubeba zile pesa. Ana kitu kinaitwa kiwewe. Watoto wa Arusha wanasema wenge. Yaani huyu mtu anakuwa ni kama mshamba fulani hivi. Kwa amekutana na kitu ambacho anashangaa. Ndio maana kuna kipindi cha ukimya cha kukushape uwe na stamina ya mafanikio. Hiki ni kipindi muhimu sana kwenye safari ya maisha, kwa sababu ni kipindi ambacho sasa kinakuonyesha wewe halisi ni nani, lakini pia kinakusaidia ujijenge kabla hujapata matokeo. Nguzo ya nne, usilinganishe msimu na watu wengine. Kama nilivyosema mwanzo, wengine wanavuna, wewe unapanda. Tambua kwamba anayevuna leo alipanda jana, na wewe unaipanda leo utavuna kesho. Point ya msingi ndio hiyo.
Nguzo namba 5 na ya mwisho, linda ndoto yako dhidi ya makelele ya nje. Linda ndoto yako dhidi ya makelele ya nje. Kipindi cha ukimya, watu hawatahoji, wataona umepoteza muda, wataanza kukushauri uache. Ni kipindi ambacho kuna majitu mashetani yatatokea, yanajifanya kama yanakuonea huruma sana, yanajifanya kama yanakujua sana. Hivi bado unaendelea kufuga? I say. Hivi bado unahangaika na ule mradi? Ay. Mimi nishaambiwa mara nyingi sana, wewe jamaa unahangaika bara. Nimeambiwa mara nyingi sana. Kuna watu watakuja kama wanakuonea huruma, ni mashetani yafukuze. Usikubali ndoto zako zikakatiliwa na makelele ya nje. Wewe siku zote anayejua kuhusu mafanikio yako mwenyewe ni wewe mwenyewe na Mungu, sio mtu mwingine. Umeshajua kwamba hiki ndio kitu ambacho nikisimama nacho nitatoboa, hiki ndio kitu ambacho nikisimama nacho nitafanikiwa, si ndio? Sikiliza, ukishajua hiki ndio kitu ambacho nikisimama nacho nitafanikiwa, tiki na kile kitu, simama na kile kitu. Ukisikia mtu anakuambia hii biashara inalipa na wewe ukaingia kufanya kwa sababu yule mtu amesema inalipa, unamfanyia yule mtu, hufanyi kwa ajili yako, kwa sababu anayejua inalipa ndio aliyesema inalipa, sio wewe. Biashara huwa hailipi kwa kila mtu. Kinacholipa ni kile unachokijua kwenye ile biashara. Maana yake ni nini? Umekaa chini, umefanya research zako, umejifunza, umepata ushauri, umepata habari, program na nini. Simama na kile ambacho umekiamini. Focus. Baada ya miaka 3 tutaona matokeo. Baada ya mwaka mmoja tutaona matokeo. Baada ya miezi 6 tutaona matokeo. Inategemea na vision yako ni kubwa kiasi gani. Kwa sababu kama mimi nataka kujenga gorofa, siwezi nikajenga msingi sawa na mtu anayejenga nyumba ya makuti. Isipokuwa kama wewe umeamini kwamba nikisimama na hichi kitu nitafanikiwa, simama nacho. Acha kusikiliza makelele ya nje. Kuna statement mimi ilibadilisha maisha yangu 2020. Inasema hivi, nataka ni share. Comment hapo, nikipata watatu na share. Kwa sababu hiyo ni personal statement. Hizi natakaga sana nipate attention. We, nisije kukupa siri ambayo utaichukulia simple. Watu watatu comment hapo, sema ndio. Nikipata watatu nawaambia, nisipopata watatu siwaambii. By the way, nishamaliza kipindi changu. Mwisho kabisa, kama ukiendelea wakati hakuna mtu ambaye anakufurahisha, hakuna mtu anayeona kama unaendelea, hakuna mtu anayesema sijui kitu gani, na wewe unaendelea, sema I'm champion. Sema I'm a champion. Yusufu ndio umeamua useme ndio mara mbili. Ni wanafunzi wangu nyinyi bwana. Haya bwana. Leo nimefurahi sana nimeona wanafunzi wangu hapo kwenye program, alafu wako wengi kweli kweli. Haya, najua mmeamua Jumatano na Jumamosi, hata nisipowakumbusha, make sure mnatokea kwenye online. Na nisipowaambia chochote mnikumbushe. Mwalimu usitusahau. Sema usitusahau. Usitusahau. Mimi niko kwa ajili yenu. Yaani Jumatano na Jumamosi ni kwa ajili yenu. Hizi nimezisacrifice hizi kwa ajili yenu. Hata kama na kipindi kiasi gani, lazima nije niongee na nyinyi. Sasa nyinyi wenyewe msiponikumbusha na mimi nasahau wakati mwingine. Lakini nimededicate kwa ajili yenu. Naomba niwaambie hiyo statement na nimalize kipindi changu. Hii statement inasema hivi: don't share your big dream with a small mind. Don't share your big dream with a small mind. Usimwambie ndoto kubwa mtu wa akili ndogo, atakupoteza. Hii statement ndio ilibadilisha maisha yangu 2020. Leo mtu yeyote ambaye nashare ndoto zangu ni mtu ambaye labda mimi ndio namshape au ni mentor wangu. Watu wa aina hizi mbili, labda namshape au ni mentor wangu. Kwa mfano nyinyi mara nyingi nashare na nyinyi ndoto zangu kwa sababu najua hamna madhara. Au mentor wangu, namwambia sikiliza mentor, unajua mimi natakiwa nifike hapa. Anamwambia ah, okay, wow, good. Kwa sababu mentor hawezi kukatisha tamaa, atakutia moyo na atakupatia mikakati. Ndio maana kwenye maisha watu wote waliofanikiwa wana kitu kinaitwa personal coach, wana personal doctor, wana personal lawyer, wana personal accountant, wana personal marketing plan, wana personal business model. Wote waliofanikiwa. Sisi huko ambao tunatapatapa, una rafiki yako ambaye ni kimeo, kila siku anakuombea ufe njaa. Mkikaa naye unafikiri mnaongea vitu sawa, Ukiachana naye anasema ili jamaa linajiona kama lenyewe ndio linani. Kwa nini? Mtu ukitaka uchukue attention yake, mlipe. Mimi namlipa mentor wangu ili anisaidie niwe strong. Nikiwa naona vitu ni vigumu, namconsult, namwambia sikiliza, 1 2 3 haviendi. So unafanyaje? Simple and clear. Yeye aumize akili, alale, asome, atajua mwenyewe. Ili mradi aniletee majibu ya kutoka hapa kwenda hapa. Na siku zote mimi nikiwa na mwajiri mtu kama personal mentor wangu, nampa kazi. Namwambia sikiliza, malengo yangu mimi ni kutoka hapa kwenda hapa. Mimi nitaendelea na matatizo yangu. Nachopima kwake ni kitu kimoja. Strategy zako ni nini za kunisaidia mimi kutoka hapa kwenda hapa? Ndio maana nimekulipa. Mimi nimekulipa unisaidie kutoka hapa kwenda hapa. Fikiri, soma, utajua mwenyewe, nisaidie. Tafuta mentors. Sikiliza. Tafuta attention za watu si wenye akili. Watu wenye akili huwezi kuwapata bure. Hauwezi kuwapata watu ambao wanaweza kukusaidia bure. Never. Kwa mfano sasa hivi labda nataka kuscale biashara yangu ifike milioni 50 kwa mwezi. Nitampata mtu mtandaoni kizembe? Yaani tunakuja mtandaoni na Google Google, sijui nani atakayenisaidia kupata hii bure. Never. Naomba nirudie tena. Tafuta watu walipe pesa wakusaidie ufanikiwe. Acha ubaili. Hautafanikiwa ng'o. Kuna kitu kinaitwa secret. Secret haziko hadharani. Siri za mafanikio hazipo hadharani. Okay, mambo yanaweza kuwa ndio hayo tunayofundisha, sawa? Lakini tunapozungumzia kwenye point ya commitment, kuhakikisha yanafanya kazi, yanahitaji pushi, yanahitaji kusukumwa. Usiposukumwa utoboi. Hata sikupanga kukuambia hicho kitu, lakini ngoja nikwambie tu, kwa sababu nisipokuambia sitakusaidia ng'o. Yaani sitakuwa nimefanya chochote cha maana cha kukusaidia. Ni bora nipate mtu mmoja atakayekuwa bilionea kuliko nipate watu 1000 wanaendelea kuniomba 1000 za kula. Itakuwa hakuna kazi ya maana nimefanya. Mungu ameniambia inua watu wangu kwenye kushindwa na wajenge misingi ya vizazi vingine. Siinui watu kwa ajili ya kuacha kufa njaa. Nainua watu ambao wataanzisha makampuni, watakuwa na mabiashara, na wao nyuma yao wataajiri wengine, na wao nyuma yao watakuwa na mavitu makubwa. Huwezi kufika huko kizembe. Never, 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 huwezi. Hata ufanyaje huwezi. Simba na Yanga wananunua wachezaji kwa bei ghali, kwa pesa nyingi. Wakikosa kochi mechi moja hawana amani. Siku nilijua maana ya mentor, maana ya coach ni siku Bill Gates alisema hivi, you cannot succeed without a coach. Nikasema what? Bill Gates? Bill Gates ni mtu ambaye anasoma vitabu. Kila mwisho wa mwaka huwa anashare amesoma vitabu vingapi. Mwaka huu sio amesoma sio 55, sio 56. Imagine. Afu jamaa anakuambia huwezi kufanikiwa bila kuwa coach. Ha, nikasema anasemaje huyu mwamba? Kuanzia siku hiyo nikaanza kuheshimu hicho kitu. Maisha yangu yakaanza kubadilika, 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 kubadilika po kuanzia 2020. Nimewahi kuambia kwamba mimi nimeanza kusoma vitabu toka 2011. Nimepata breakthrough baada ya miaka 9. Maana yake nini? Sikiliza. Naomba nirudie. Huwezi kufanikiwa usipokuwa na personal assistant successor. Huwezi. Okay, hongereni sana kwa kunifuatilia. Nashukuru sana kwa muda wenu. Hongera sana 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 sana. Kama umechelewa somo hili litapatikana YouTube, Profitable Farm TZ, nenda hapo kuna masomo debe. Tumeweka masomo kibao. Kama ni mtu akupenda kujifunza, kafuatilie, kaa chumbani, jifungie, soma. Mtu mzito anajengwa ndani chumbani, amejificha. Kaa sehemu, tulia. Nunua notebook kwenye cover ngumu. Usinunue notebook kwenye cover rahisi rahisi, unaandika masomo yangu kwenye cover rahisi rahisi. No. Nunua notebook kwenye cover ngumu, andika, andika, rudia, soka, sikiliza, andika, andika. Weka, weka, andika, weka kichwani, weka kichwani. Nataka nikwambie, miaka 3 ijayo wewe ni champion. Wewe ni unstoppable. Sikwambii nikufurahishe.
Yaani miaka 3 ijayo wewe ni unstoppable. Siku tukionana unasema, "Ah, Ahazi, vipi tena?" Ambia yes, ndio nilikuwa natafuta watu kama wewe muweze kushinda. Hongera sana bwana. Otherwise nikutakia wakati mzuri. Kwa ambao uko serious unatamani tukushike mkono hatua kwa hatua kwenye mambo ya kuku na bustani, andika hii namba chap chap, andika neno program sasa hivi. Iwe ni bustani iwe ni kuku, andika program hapo chap, andika neno program, tuma ujumbe WhatsApp. WhatsApp iko wapi hapo WhatsApp? Hii hapa 0761825808. Tuma ujumbe sasa hivi hapa, andika neno program kwenye WhatsApp 0761 825 808. Kama uko serious unatamani kufanya project katika eneo dogo nyumbani kwako, tukusaidie. Tuna program zitakazo kusaidia na tunaamini kabisa utawini na utafanya wonders. Rafiki yangu, mimi nafikiri tukutane kipindi kijacho. Nitakuwa nimekutendea haki. Yes, nimekuongezea dakika 15 nzima. Zitakusaidia na wewe ufike mahali fulani. All the best, enjoy.